Maisha mazuri, project tumefanya na safari ilikuwa nzuri.
Mm. Mm.
Nashukuru kitu kimeenda sawa na nasema asante pia.
Hivi yule baby uliokuwa unamposti tutegemee ndoa au ni vipi?
Hapana, ni project tulikuwa tunafanya nini hivyo.
Okay, nikurudishe nyuma kwenye meno. Watu wamesema milioni 7. Ni shilingi ngapi umetumia kuhudumia hayo meno ulionayo?
Oh yeah. Ni euro 50,000 ambayo milioni 7 na laki nne na kama unaweza kupiga hesabu ukaona.
Okay.
Yes.
Fine. Niliona umemposti Aslay pia.
Yeah.
Ukasema kipindi cha Alikiba pamoja na Diamond yeye ndo king.
Aha.
Tafsiri maana kumposti Aslay.
Mimi namkubali Aslay, ni mtu ambaye ameniinspire. Unajua mimi kwenye muziki wangu kuna watu ambao nilikuwa napenda wanavyofanya, lakini kwa kiasi kubwa sana ameniinspire kwa sababu alikuwa ni mdogo na tumeona toka alipokuwa mdogo alikuwa anatengeneza mahit na kwenye kundi alikuwa akionekana ni star na akawa anatengeneza hits pia, na mpaka alipokuja kufanya peke yake pia hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa anafaa kumpa hiyo heshima. Yaani ukitoa kizazi kile cha kina Diamond na kina Alikiba, atakuja yeye pale kwamba na yeye ana kizazi chake ambao ndo tumetoka kina sisi kina nani na watu wengine sitaki kuwataja. Kwa hivyo hivyo, yes.
Kuna collabo yoyote na yeye?
Lakini kabla hujahiti
Kwa sababu pia wewe kumposti Aslay kulihusisha labda pengine ni attention kwa ajili ya collabo yenu.
Mimi na yeye ni kakaangu. Kwa hiyo tushakuwa na mipango mingi kufanya kazi na naweza kusema kama tumefanya, lakini sio sababu za kumpost, ni mapenzi yangu tu. Hata yeye mwenyewe pia hajatarajia, lakini kiukweli mimi namkubali Aslay na anastahili heshima kubwa zaidi kwa sababu kuna vitu vingi sana amefanya na ana muziki mkubwa mpaka leo ukisikiza muziki wake, kwa sababu hata hiyo siku nilikuwa nimesikiza ngoma zake usiku wote. Kwa hiyo nikaona huyu jamaa anastahili heshima kubwa sana, ndio maana pia hata nikampost.
Kuna project yoyote na msanii kutoka South Africa, by the way, ulikuwa huko
Yeah, of course.
na unaweza kumdokezea?
Yeah.
Tumeona picha zako na Sho Madjozi. Tueleze kwanza kuhusiana na safari yako South Africa na nini ambacho Marioo ameenda kukizalisha kule kimuziki.
Safari yangu ilikuwa nzuri kabisa na safari yangu, dhumuni au lengo la safari yangu ni muendelezo tu, na kama ambavyo Watanzania wanajua mimi sijawahi kufanya collab na mtu yoyote, na naweza kusema sasa niko tayari kuwaletea hiyo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeenda kufanya kule, na project ni kubwa na ni nyingi, so watu waendelee kukaa karibu na mimi, na kwa sababu nimefika soon as possible.
Ulionekana na Maphorisa pia plus Sho Madjozi.
Yeah.
Ushirikiano huu ukoje?
Nimefanya vitu vingi sana South Africa na kiukweli nishukuru, nilikuwa nikitreatiwa vizuri kama ambavyo Bongo ananitreat na vitu kama hizo. So kuna vitu vingi sana nimefanya na soon naanza kudondosha moja moja. Yes.
tumalize hili. Wakati Aslay anafanya vizuri, wewe ulikuwa hujaanza kufanya vizuri kama sasa hivi. Lakini sasa hivi anafanya vizuri, yeye afanye vizuri.
Yeah.
Kuna hizi story kwamba huenda umechukua nafasi yake kwenye muziki.
Aha. Aha.
Unaiwekaje hii?
Ningekuwa naamini hivyo hata kumpost nisingempost, lakini naamini kwamba kila mmoja ana nafasi yake, na naamini kwamba Aslay ni kaka kwa sababu kuna vitu vingi amefanya, na Aslay ni moja ya watu ambao wameniinspire.
Mjibie kidogo anavyosema watu wamepotea.
Sidhani kama amepotea sababu mimi muziki wake nasikiza mpaka leo. Na nakwambia juzi nilikuwa nasikiza ngoma zake majuzi na kila siku na hivyo, yani ni mtu ambaye kiukweli ameinspire vijana wengi sana.
Bana, shukrani kwa time yako.
Asante.
Umetosha.
Nafasi.